Napata ulichoandikiwa, Mungu akupi kama taki, hata ukipora itapotea, mradi yatimie maandishi.
Baada ya kuachia ngoma ya Mfalme ambayo mitaa imeielewa kwa kiasi kikubwa, rapa Mwana FA ameweka wazi kuwa wazo la kusuka ngoma hii ni kuweka wazi mambo yanayoizunguka jamii na kuikumbusha kuwa kadri kila mtu anavyojiona kuwa hana, kuna wenzake ambao hawana zaidi yake. Mwana FA pia amefunguka kuwa kutokana na kupenda kufanya muziki mzuri, ana feel sana muziki wa G Nako ambaye amefanya naye kolabo hii, na pia alikuwa na mipango ya siku nyingi kufanya kazi na producer Nahreel ili kutengeneza muunganiko ambao watu watauelewa zaidi. Kuhusiana na mpango huu, hapa Mwana FA anasema mwenyewe.
Mimi ni mpenzi wa mziki zaidi ya kuwa mwanamuziki. Mimi nataka kufanya mziki ambao ningependa kuusikiliza mara zote. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri nikimsikia G Nako ananikumbusha Lost Boys, moja ya watu ambao mimi napenda mziki wao mpaka leo, yani ngoma za 95, 96 mpaka leo nazisikiliza na unaona mziki mzuri. So nikafikiri unaweza kufanya naye kitu na kikatokea kitu kizuri kama watu watakuwa wameamka na akili zao nzuri, kitu kinaweza kikatokea kitu kikubwa. Kwa hiyo ikatokea hivyo, na bahati nzuri nikawa nataka kwenda kufanya na Real ambao ndo producer ambaye anawaproducia kila wakati. Kwa hiyo nikafikiri then naweza kutake ride nikatengeneza na Real na G Nako ambao wamezoeana, itakuwa rahisi kwangu. That's it. Na ngoma ya Mfalme ilikuja kwa sababu nafikiri kama msanii unafikiria vitu vya kusema vinavyozunguka jamii, na moja ya vitu hivyo ni kukumbushana kuhusiana na masuala ya kiimani na vitu kama hivyo, kwamba vingi tunavyovipata si hatuvipati kwa ajili ya akili ama nguvu zetu, na jinsi ambavyo tunajiona hatuna, kuna watu huwa hawana zaidi yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kushukuru na sio kuomba tu na kutamani maisha makubwa.
Kuhusiana na video ya kazi hii, Mwana FA akatuchana kuwa mipango imeshapangika na ndani ya wiki hizi mbili watasafiri kuelekea huko nchini Kenya kwa ajili ya kufanya video hii.
Tutasafiri wiki mbili hizi hizi nafikiri. Nilikuwa nasubiri script na ilikuwa inatakiwa ije siku tatu zilizopita, lakini jamaa amechelewa, nafikiri amepata mitihani kidogo. Lakini kama leo ama kesho nafikiri nitaipata, na kuanzia hapo everything will go nuclear.
Naumwa kila siku naumwa.
Nitakufukuza.
Hujambo kijana wangu.
Nini nini?
Ni fedha. Hata Paulo na Sila waliomba na milango ya gereza ikafunguka.
Msanii wa maigizo na muongozaji filamu za Kitanzania Adam Kuambiana amefariki dunia ghafla asubuhi ya leo. Akizungumza na EATV, mwenyekiti wa Bongo Movies Steve Nyerere amesema kuwa Adam Kuambiana amefariki wakati akiwa location wakiandaa filamu. Mwili wa msanii huyo umepelekwa katika hospitali ya Muhimbili kwa uchunguzi zaidi. E-Newz inatoa pole kwa wanafamilia na wanabongo Movies wote kwa msiba huu mkubwa, na tunaiombea roho ya marehemu ipumzike mahala pema peponi.
Umefika katika mikono salama.
And you've seen all my mistakes, so look me in my eyes.
'Cause if you let me, here's what I'll do.
Rapper Drake pamoja na Baby Baby Rihanna wameripotiwa kuwa katika ugomvi baridi ambao umesababisha kupunguza ukaribu waliokuwa nao katika mahusiano yao, ambayo licha ya wao kutokuthibitisha yameendelea kudhihirika siku hadi siku. Kwa mujibu wa chanzo cha karibu kutoka kwa mastaa hawa, Drake pamoja na Rihanna wamekuwa katika mapenzi mazito ambayo yamesababisha kuwa wanagombana mara kwa mara kutokana na vitu vidogo vinavyosababishwa na wivu wa kimapenzi, ambapo kwa sasa wameamua kupeana nafasi ya kupumua kidogo. Kwa mujibu wa ripoti, katika siku za hivi karibuni wasanii hawa wamekuwa wakiishi pamoja katika nyumba moja huko Los Angeles, Marekani, ingawa kwa sasa kila mmoja anaendelea na mambo yake wakiwa mbali mbali mpaka mambo yatakaporejea tena katika mstari.
You and all your girls in the club one time. Also convinced that you're following your heart, 'cause your mind don't control what it does sometimes. We all have our nights though. Don't be.
Sinong'oneki, sina viatu, wenzangu hawana miguu, hawalalamiki, wanamshukuru wale juu. Siwezi nikamletea makuu, maombi ya kibrother du, mbwembwe za kuomba magari na wachia sana mkuu. E bwana, ni binamu yako hapa, The Choir Master BINAMU, kwa nguvu na muda unaniita B. Usiache kuangalia E-Newz Hala 5.
Ya mchongo umekaa kama hivyo, tunazigeukia Hala 5 Saturday Special Na more face, more flavor. Naanza na bro hapa anasema naitwa Petro Sanga kutoka Wabishi Camp Njombe, hala kufadhili Kimeta, Isenga Hamis, Dino Mwanjombe na Tito Mahagama. Chezea E-Newz wewe utalala njaa. Tunaenda kwa Makid brother wawili hapa wanasema hala 5 E-Newz, picha inatoka kwa Costa Kaduma. Inakuwaje wana EATV? Chief Robi from A-Town City, hala 5 Habi Real, HQ Irene, Precious Keg, wana wote wa Muungano Secondary School, bila kuwasahau wana wa IAA EATV, tisha mbaya. Haina noma bro. Tunaenda kwa huyo anasema hala people of EAC, akimaanisha East Africa Community. I'm Gerald from Kampala, Uganda. Hala sana kwa bro wangu William aka Wizroyo na wanafunzi wote wa Elite Arusha. Ujumbe, usicheze E-Newz wewe utakufa na dengue. Hala, acha kuzengua bro, watu wasije wakazima TV zao. Anyways, tunamaliza hala 5 hivyo. Una shine kama hivi kwa kutuma picha yako kali ya hala 5 kuelekea enewz@eatv.tv. Vile vile tunapokea video fupi kwa ajili ya hala 5 kwa anwani hii hii. Asante kwa kutazama show, enjoy your weekend. Tumalize na video hii kali kabisa.
Yeah, naitwa Robinson Greg kutoka Kibaha Pwani, picha ya ndege. Napenda kuwapa salamu washikaji zangu Credo, Ali, Yusufu pamoja na Mgosi Baby. Yeah, nawapa hai pia Isaya Baby, Cutie Baby, Chao, Waue, Nyalifa, Unyama, Unyama, East Africa ndo baba lao. Yeah.